Відходимо, відходимо. Валу! Валу, дай!
Moja kwa moja yanayojiri katika nchi ya Ukraine, ikiwa leo ni siku ya nne imeingia katika vita ambayo inaendelea kufukuta kati ya Urusi pamoja na Ukraine, huku dunia ikizidi kuiadhibu Urusi kwa vikwazo mbalimbali. Mapigano makali na mlipuko kwenye bomba la gesi vimeripotiwa nchini Ukraine. Taarifa ya jeshi la Ukraine imesema kuwa wanajeshi hao wa Urusi pia wanakabiliwa na upinzani mkubwa, ikiwa pamoja na vikosi hivi vya Ukraine kuzuia shambulio la Urusi karibu na mji wa Kharkiv ulioko kaskazini mashariki mwa Ukraine. Ofisi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky imesema kumetokea mlipuko kwenye bomba la gesi kusini mwa mji mkuu wa Kiev mapema Jumapili, na amri ya kutotoka nje imewekwa katika mji huo mkuu wa hadi kesho Jumatatu. Balozi wa Ukraine nchini Ujerumani Andriy Melnyk ameelezea furaha yake kutokana na uamuzi wa Ujerumani wa kupeleka silaha nchini Ukraine. Balozi Andriy Melnyk ameliambia shirika la habari la Ujerumani DPA kuwa hatua hiyo ni ya kihistoria. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia wakimbizi UNHCR limesema takriban watu 150,000 wamekimbia mapigano kutoka Ukraine na kuingia katika mataifa jirani. Msemaji huyo wa UNHCR Shabia Mantoo ameeleza kuwa idadi hiyo inaongezeka kila dakika, na shirika hilo la kuwashughulikia wakimbizi linakadiria kuwa huenda takriban watu milioni 4 wa Ukraine wakakimbia nchi hiyo iwapo hali itaendelea kuwa mbaya. Mantoo amesema watu wengi wanakimbilia katika nchi jirani za Poland, Moldova, Hungary, Romania, Slovakia na Belarus. Wakati huo huo, nchi za magharibi zinapanga kuzitoa benki fulani za Urusi kutoka kwenye mfumo wa benki wa SWIFT. Rais wa halmashauri wa Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema hatua hiyo itahakikisha kwamba benki zitasitisha ushirikiano na Urusi katika mfumo wa kimataifa ili kutatiza masuala ya kifedha ya Urusi kimataifa. Ujerumani, Umoja wa Ulaya, Marekani na Uingereza zimetangaza vikwazo hivyo vipya dhidi ya Urusi, ingawa awali Ujerumani ilipinga hatua hiyo ikisema inaweza pia kuudhuru uchumi wa dunia. Kwa upande wake, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana leo Jumapili kwa mara ya nne ndani ya wiki moja. Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya pia watashiriki kwenye mkutano huo kwa njia ya video kujadili msaada zaidi kwa Ukraine na hatua zaidi za kuiadhibu Urusi. Kwa muhtasari, haya ni matukio ya hivi punde ambayo yameripotiwa nchini Ukraine. Licha ya onyo jana usiku kwamba Kiev ingeshambuliwa na makombora ya Urusi, lakini mlipuko angani hauonekani kutokea. Mlipuko hata hivyo ulisikika karibu na jiji, na ghala la mafuta huko Vaski kusini mwa mji mkuu lilipigwa na kuchomwa moto. Kulingana na meya wa eneo hilo, moto huo ulizusha hofu ya moshi wenye sumu na wakazi walionya kufunga madirisha na kusalia majumbani. Mji wa kusini mwa Nova umechukuliwa na wanajeshi wa Urusi, meya wa jiji hilo alisema asubuhi ya leo. Wakati huo huo, magari ya Urusi yameingia katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine, Kharkiv, wanasema maafisa wa Ukraine. Mlipuko mkubwa pia ulisikika mapema katika mji huo ambapo bomba la gesi linasemekana kugongwa. Maeneo ya makazi huko Kharkiv pia yalishambuliwa kulingana na huduma za dharura. Mwanamke mmoja aliripotiwa kuuawa na makumi kadhaa kuhamishwa kutoka kwa jengo la ghorofa 9. Takriban vifo 6 vya raia pia viliripotiwa katika mji wa Otika kaskazini mashariki mwa Ukraine kulingana na meya wa eneo hilo. Katika hatua ya kuiadhibu Urusi, Umoja wa Ulaya, Marekani na washirika wao watataka benki kadhaa za Urusi kutoka kwa mfumo mkuu wa malipo wa kimataifa SWIFT. Pia watafungia mali ya benki kuu ya Urusi. Australia imekuwa nchi za hivi punde zaidi kutangaza kuwa itafadhili usambazaji wa silaha hatari kwa Ukraine ili kuisaidia kupambana na Urusi. Hatua hiyo imekuja baada ya Ujerumani kuamua Jumamosi kusambaza silaha kwa Ukraine, ikiwakilisha mabadiliko makubwa ya kisera.